Salam alaikum guys, I hope mmeamka vizuri. Jana niliwaguzia nikawaambia kuna story nitawaambia kuhusu wale watu. Kuna watu wameniambia nao watu wako Gulf, wengi wako Gulf. Kuna watu waliniambia wanaota vibaya, hawawezi kupata usingizi, na si ile ati kukosa tu usingizi ile tu ya kawaida, yani unasikia una usingizi, yani wanastuliwa kwa ndoto na ndoto mbaya, wanaota wakikimbizwa, wanaota sijui wakipaa, wengine wanaota wakikula manyama, wengine wanaota wakikula vyakula. Kuna msichana aliniambia yeye akikaa hivi anasikianga ni kama kuna mtu kando yake, ama akitembea anasikia ni kama aswa anafuatwa. Hiyo ni jini guys. Na tunajua kwa dunia ya saa hizi kumejaa majini. Majini walitokanga mahali kwao wakakuja kuishi na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi pia tumejisahau, tumeachana na ibada. So unapata vitu kama hizi zinatufata, zile vitu tunapenda, unapata hata kwa nyumba hakunanga hata kusikiza Quran, hakuna kusikiza kitu yote nzuri. Yani zile vitu nyingi tunafanya ni vitu za kufurahisha jini. So ndio unaona watu wengi wako na hii cases, zile vitu tunashinda tukiona. Yani saa hizi cases za jini zimekuwa nyingi sana. Sawa. Kwanza kuna msichana aliniambia, na huyu ni msichana wa pili ako hii Gulf, aliniambia na mkanga amechoka, yani amechoka kabisa mpaka yani anashindwa sasa kufanya kazi. Sawa. Na akiamka akijiangalia sehemu zake za siri, anaona ni kama vile alikuwa anafanya mapenzi na mtu. Guys, niliwaambia hizi ni jini. Eh? Na imagine uko Uarabuni, at least mwenye ako Kenya unaweza enda maombi. Sawa, wewe uko Uarabuni utafanya nini? My dear, utafanya nini? Hii kitu itakusumbua, hautakuwa na amani. Eh? Kuna utashikwa na wasiwasi, kuna jini tu anakuweka tu wasiwasi. Hata ukifanya kazi kwa Mwarabu una feel like hujapanguza vizuri, unaenda unapanguza tena, unakaa unaona hii hapa ni kama sijafanya vizuri, hii unaenda unafanya tena. Kuna hizi manyumba za watu wengine wanafuga vitu mbaya, na zile vitu ziko ndani kwa nyumba zao wengine ndio zinatusumbuanga. Unapata yani uko na wasiwasi mpaka unaitikanga kama hujaitwa. Eh? Yaani uko na wasiwasi. Siku zote hata ukiwa mdogo ulikuwa unasikia mamako akikwambia wasiwasi ni ya shetani. Wasiwasi ni ya shetani. Shetani anakutia, jini anakutia wasiwasi. Hakuna kitu unafanyanga. Unaweza ukang'oa pasi. Kabisa umeng'oa pasi. Utarudi hapo mahali kwa pasi mara kama 10 ukiangalia. Yaani una feel like sijang'oa ile pasi. Sijang'oa, unarudi unapata umeng'oa, unakaa hivyo. Na pia kusahau. Kuna majini wanaingia ndani yako, utakuwa unasahau kila kitu. Na headache, kuumwa na kichwa guys, eh? Unaumwa na kichwa style ingine mpaka hauelewi. Kuumwa na kichwa, wewe unaumangwa na kichwa yenye kichwa ishangi na una shida yoyote, ukienda hospitali hauna shida, ni jini guys. Tutafanyaje kuepukana na hizi vitu? Na hizi vitu ziko guys. Kuna mimea zenye jini akikuja tu hivi akunusia asikie unanuka mmea fulani, atakimbia. But atatoka mahali huko, lakini wakati hautatumia anarudi tena. Kwa hivyo kama uko na hii shida ya kuumwa na kichwa ama usiku kukosa kulala, kukosa kuota ndoto mbaya na kukosa kulala vizuri, kitu ya kwanza niliwaambia utaomba kama kawaida. Uombe, ujaribu wewe mwenyewe ujifanyie rukia wewe mwenyewe, ama Mkristo kuomba. Yaani siku zote ukisikia nikisema rukia, rukia inakuanga ni maombi. Sawa. Then uchukue hii kivumbazi. Hii mimi nakanga nayo kwa fridge. Hii ni kivumbazi. Ushaisikia hiyo? Nimefanya hivi juu ya harufu yake. Nilikuwa nataka kufanya hivyo. Ushaisikia hii harufu ya kivumbazi? Kama ushaisikia hiyo harufu yake, hiyo harufu yake ni Mchawi hapendi kusikia harufu yake na jini hapendi kusikia harufu yake. Hata hii mchaichai wapendi kusikia, wapendangi kabisa. Ndio maana kwa shamba yako lazima upande hii. Ukambani huwezi ukaenda kwa shamba ukakosa nini hii kivumbazi. Kivumbazi kwa aina nyingi, kuna mrihan pia. Kama uko na mrihan, mrihani inakaa kivumbazi lakini matawi yake iko tofauti. Matawi tu lakini maua kila kitu ni ya mrihan. Sawa. Hasa hii mrihan, utachukua mrihani uibonda bonde na uchukue kitunguu saumu ubonda bonde. Sawa. Sijui kama tunaelewana. Uchukue kitunguu saumu ubonde ikue laini. Chukua mrihani bonda ikue laini. Sawa. Mwenye kuumwa na kichwa jipake huku kwa mishipa. Hiyo kichwa ya jini. Wakati unajipaka tia nia, omba, ambia Mwenyezi Mungu kuepushe na majini wabaya, akuepushe na mashetani wabaya wa kike na waume, akukinge na kila shari ya usiku. Kuna shari nyingi wakati kuna giza. Jisugue huku kwa mishipa, huku na huku nyuma hivi. Sawa, lala. Hiyo ni kichwa. Anytime wakati unasumbuliwa na kichwa, ukitaka hata kwa mchana tu unaweza ukajinini, but unajua utanukia vibaya. Utanukia. Sawa, mrihani inukangi vibaya, ina harufu nzuri sana juu hata inatengenezanga perfume juu ya ile harufu yake. Kuna venye perfume ya mrihani inatengenezangwa, nitakuja kuwaonyesha. Sawa, venye unaweza ukaifanya kwa maji alafu unajisprayingi, nitakuja kuwaonyesha. So utakuwa unajipaka usiku ukienda kulala na unafanya dua, nakwambia, na unajipaka chini ya miguu na unavaa socks. Siku zote ukiona ukisumbuliwa na jini, jaribu kuvanga socks ukilala. Sawa, juu anaanzianga kuingilia mtu huko kwa chini. So jaribu kuvaa socks ukilala. Sijui kama unanielewa. Haswa wenye ukilala unasikia ni kama jini anakuingililia, usilale bila socks. Jipake hii kivumbazi na kitunguu saumu kwa miguu na ulale. Jipake huku ukilala. Fanya dua zako. My friend, nakwambia hakuna jini atakukaribia wala mchawi. Hawapendangi hii harufu. Hii mmea Mwenyezi Mungu ameibless. Mwenyezi Mungu ametupatia hii mmea. Tufanye dua na tuitumie. Vitunguu saumu, majini wapendi kitunguu saumu, juu inaitwa sumu. Sumu kwa nani? Si sumu kwetu. Wapendi kabisa. Yaani harufu yake mimi inanifanyanga vizuri sana. Na ukitaka kutesti hata marafiki zako, kama kikulacho kinguoni mwako, chukua hii basil leaf. Mtu mwenye uko na biashara, chukua basil leaf uweke pale kwa maji tu hapo kwa uweke tu ndani ya biashara. Uingize kwa chupa yenye iko na maji na uweke. Ujifanye ni maua na unaweza uka mix na maua zingine. Hata zenye maua tu zenye haziko hai mix, lakini uweke maji ndani yake. My friend. Ndio hii. Inaitwa grass lemon. Jaribu kutumia hizi vitu. Hakuna shida yoyote ya kishetani itakupata. Sawa guys. Mbarikiwe. Na msikuwe wavivu kulike video. Nawaambianga ukilike video inaenda. Mubarikiwe. Kama huja subscribe, subscribe. Juu kila siku nitakuwa nakuja na tips. Na nina vitu nyingi sana bado hamjasikia. Nyingi sana. Ziko hapo kwa jiko yako tu yenye unaweza ukatumia anytime. So kama huja subscribe, subscribe, finya hiyo kengele. Ndio video tu ikitoka inakupata tu. Wakati uko na time unaingia unaiwatch. Usiwahi pitwa, usipitwa. Siri ziko hivi, ziko mob. Na mi siri zangu si za kusearch, si za kutafuta, siri zangu ziko hapa. Sawa, na nitawaambia vitu nyingi. Niliwaambia ninajua vitu nyingi, majina ndio inanichanganya ya kuwaambia hizo vitu, majina. Majina ndio zina, yani ninajua mmea ndio huyu lakini jina ninakosa. Sasa mimi nashindwa nitawaambiaje? Unaona? So hii ndio inakuanga shida. Kwa hivyo mbarikiwe, mlike video, usubscribe na tuzidi kuwa hapa hapa na tupatane hapa hapa guys. Mbarikiwe sana na utumie hiyo, alafu utakuja ukiniambia. Mnileteange majibu pia.